Baba Levo athibitisha kuhusu Mbosso kuondoka WCB Wasafi. Katika ukurasa wake wa Instagram, Baba Levo aliweza kuandika maneno ambayo yalikuwa yanasomeka huku yakiwa yanaashiria kwamba ni kweli Mbosso yupo mbioni kuondoka WCB Wasafi. Baba Levo anasema kubwa ya Mbosso kwa Diamond na kwa viongozi wa WCB, Lukuga amemfungulia milango Mbosso akajitafutie mwenyewe bila kulipa chochote WCB Wasafi. Kuna uwezekano kusainiwa wasanii wengine 9 WCB 2025. Aliweza kuthibitisha Baba Levo. Lakini Baba Levo ukiachana hiyo, ameweza kuthibitisha mbele ya vyombo vya habari kwa kudai kwamba ni kweli Mbosso anaondoka WCB Wasafi, lakini Diamond ameamua kumwachia kila kitu ambacho alicho nacho kutoka pale WCB Wasafi, na hivyo hatamtoza gharama yoyote, ataondoka hivi hivi bila kulipa kitu chochote, tofauti na wasanii wengine ambao waliweza kutoa pesa nyingi sana kutokana na gharama ambazo waliweza kugharamikiwa wakiwa WCB Wasafi. Kwa mujibu wa Baba Levo anadai kwamba licha ya kuondoka kwa Mbosso, basi kuna uwezekano wa WCB Wasafi kusaini wasanii wengine 9 kwa mwaka wa 2025. Ikumbuke kwamba kama Mbosso ataweza kuondoka WCB Wasafi, basi atakuwa ni msanii wa 4 kuweza kuondoka WCB Wasafi, ambapo mwaka 2018 Rich Mavoko aliweza kujiondoa kwenye lebo ya WCB Wasafi, lakini mwaka 2020, mwaka 2019 Harmonize aliweza kuondoka kwenye lebo ya WCB Wasafi, lakini pia mwaka 2022 Rayvanny aliweza kuondoka kwenye lebo ya WCB Wasafi na kuweza kuanzisha lebo yake ambayo inajulikana kwa jina la Next Level Music. Lakini kwa mjibu wa Mbosso ambaye haijajulikana mpaka sasa ameondoka na kuanzisha lebo yake, ila kwa tetesi ambazo zinasema na Mwijaku anadai kwamba kuna bosi mmoja wa Kihaya ambaye ameweza kumuondoa WCB Wasafi na ameweza kumpa kila kitu ambacho kinatakiwa ili aweze kujitegemea na aondoke WCB Wasafi, huku Baba Levo akiwa anathibitisha kwamba ni kweli anaondoka WCB na kinachosubiriwa ni kuweza kuagwa Usafini.